Shalom Rebecca.
Shalom Joyce.
Shalom ndugu wasikilizaji, mnawakaribisha katika J&R Chat ambayo leo tunakwenda kuongelea, tunaenda kuchati tu about maisha ambayo sisi tumepitia.
Karibuni sana.
Unajua kwa nini tunaongea maisha yetu? Tunaongea maisha yetu kwa sababu tunajua ukiona kitu ambacho kimetoka kwetu ambacho ni real, kwamba hawa watu kweli hiki kimetokea, tunategemea na tunaamini kwamba imani yako itajengeka, kwa sababu mimi naamini kabisa kwamba ninachopitia mimi au anachopitia Rebeka yuko na mtu mwingine anaweza kupitia hicho hicho, kwa sababu hakuna jambo lililo jipya katika chini ya jua.
Sio kipya. Chini ya jua.
Sasa leo tunaweza tukaongea kidogo, najaribu kukumbuka jinsi ambavyo Mungu anakuwa mtetezi kwenye kila kitu. Unajua, mara nyingine huwa tunafikiria kwamba kuna vitu fulani fulani tu ambavyo Mungu ndio anaweza kuvifanya au vitu vikubwa vikubwa sana, lakini kumbe kwenye kila maisha yetu, yani
Sema, sema Joy, mimi hapo penye vikubwa vikubwa ndio huwa najiulizaga. Kunasema ni nani anatuambia hiki ni kikubwa au hiki ni kidogo?
kwa sababu katika kipimo nafikiri ni maindi yetu huwa inatudanganya.
Kipimo ni nini? Kwa, umeona ehe.
Unajua, ni maindi yetu, na ndio maana katika maindi hapo hapo Rebeka, kuna vitu ambavyo mtu anaweza kawa anamwomba Mungu huku ameshaweka kwamba naona haiwezekani, yaani au hiki ni kigumu sana mwenyewe moyoni mwake, au hiki mi basi ndio hivyo hivyo mapenzi ya Mungu, Mungu amependa tu mimi niwe na hiki, kama ambavyo mimi nasema ambavyo nimeshajifunza katika umri mdogo ambao Mungu amenipa ya kwamba ni kweli kuna vitu vingine ambavyo hatutakiwi kuviacha vitusumbue. Yaani kuna tu vitu tudogo tudogo ambato Mungu mwenyewe ametupa mamlaka na anakuambia kabisa kwamba wewe mwenyewe unaweza ukachange situation. Unajua, mi nikupe ushuhuda mmoja kidogo. Kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi kipindi fulani. Kwa hiyo nilikuwa na bosi ambaye yeye alikuwa tu hapendi watu weusi, sijui kwa nini, nafikiri naye alikuwa tu ana shida hiyo, alikuwa hapendi watu weusi, na alikuja akaniambia siku moja tu kwamba unajua mimi sipendagi watu weusi.
Hebu imagine.
Nikamuuliza kwa nini au ali eh?
Nasema imagine mtu anakuambia in your face.
Eh, kabisa kabisa, machoni hivyo, wala sio kama amesema pembeni, amesema tu sipendi tu watu weusi na sijui kwa nini, ni mwanamke.
Ehe.
Basi mi nikawaza nikasema, sasa huyu amesema hapendi watu weusi, alafu ndio bosi wangu, ndio meneja wangu, itakuwaje? Basi kwa hiyo nikajua tu kwamba kama ambavyo sisi baba alikuwa ametufundisha kwamba ukipata kazi ifanye vizuri tena ifanye kwa uaminifu, ndio kitu ambacho baba alikuwa anatufundisha kwamba, na mimi najua kabisa kwamba kweli hata hizi kazi ambazo ni kazi za kawaida za watu, kila kitu Mungu anataka tukifanye kwa ukamilifu, yani vizuri.
Vizuri.
Ehe. Kwa hiyo nikawa naona okay, najitahidi
Ndio maana Yesu akasema ya Kaisari mpe Kaisari. Unajua tunafikiriaga ni about money, it's not.
mpe Kaisari.
It's about everything.
Ah ah.
Kama ni kitu cha Kaisari mpe Kaisari, cha Mungu mpe cha Mungu. Endelea.
Kabisa. Basi bwana, kwa hiyo mimi nikawa sasa, huyu bosi wangu ameshasema hanipendi, hapendi watu weusi, lakini kwa sheria za nchi hii pia alikuwa haruhusiwi kuniambia hivyo, lakini mimi sikumshtaki kokote, nilifikiria amesema tu mind yake. Eh? Mara muda umeanza, anakuja anaweza akakusubiri, mko kwenye meeting. Tulikuwa tunakuwaga na mikutano hii asubuhi, kila saa 4 asubuhi tunakuwa na mkutano wa yani wote ambao ni ya departments ambao wana lead kwenye kila department, kwa mnakutana mnaanza kuongea.
Wa department.
Akinisubiri tu mimi, yani utafikiri ametumwa. Ikikaribia zamu yangu, anaanza kukwambia labda anaweza kukwambia kitu kukukatisha tu tamaa au kukuchanganya. Unajua sio ukiwa kwenye watu wengi, alafu labda wewe unaanza kusema kwamba nataka kuripoti hiki kwenye hicho sio important, report something else. Sasa unaanza kuwaza sasa kipi important, kipi sio.
Hiki ndio nilikuwa nimejitayarisha.
Hii, mimi ndo nimejitayarisha hivyo.
Ndio ulivyojitayarisha.
Kumbuka, kumbuka sasa unakuta na ni lugha unazotumia, unatumia lugha za wenzao za watu.
Exactly.
Kwa hiyo wewe mtu unafanya kazi ya kupanga English hapa kichwani, alafu mwingine tena anaku frustrate. That is not important. Say something else. Sasa mimi nikawa nawaza, kila mtu akawa anakuja ananiambia huyu kwa nini anakufanyia hivyo? Na ujue kibaya, sijui ilitokeaje, tulikuwa kama watu watatu tu ambao tulikuwa weusi kwenye hiyo branch yetu tuliokuwa, yani ma leaders, yeah.
Department.
Kwa hiyo sisi wote watatu Tulikuwa in one way or the other tunatreatiwa vibaya, unaona, targeted.
Mnakuwa targeted.
Sasa mi nikaanza kusema hivi ina maana siwezi kumwomba Mungu akachange hii situation. Mwanzo nikakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunajifunza, tulikuwa tunasoma kitabu cha Esther.
Ehe,
Tulikuwa tunamsoma Esther. Alafu pale ambapo Haman alikuwa amepanga kwamba okay, watawaufanyaje wana Wayahudi na hivi na hivi.
Wayahudi wote.
Alafu vikamgeukia yeye, ndio akaja kwa, nikasema unajua huyu kweli ananitesa tu, wakati mimi naweza kufunga na kuomba Mungu akageuza situation. Nakumbuka nikakwambia kipindi hicho, hebu jamani tuombe. Tukaomba. Unajua mimi kwa kusema ukweli naweza nikasema mpaka tunakuja hivi tunaongea kwenye YouTube au kwenye nini, ni kwamba tunajaribu kusema kila ambacho tunasema, jamani, Mungu anaweza, Mungu anaweza. Tulikuwa tunachukulia vitu
Na kila kilichoandikwa kwenye Biblia, kibiblia Mungu amekifanya, anaweza kukifanya kwetu na zaidi hata ya vile ambavyo vimeandikwa kwenye Biblia.
na zaidi kabisa. Kwa hiyo mi nikasema huyu mtu ananisumbua. Kwanza nikataka kama nione Mungu anajibu haya maombi, Rebeka, tuombe. Huyu mtu akija kesho, yaani yeye mwenyewe akute utisho tu kwenye sura yangu, sio kama niwe nimekasirika, mi nitakuwa niko sawa, lakini mwenyewe aogope, akimbie, kwa sababu mi sitaki kugombana naye na ni bosi wangu, siwezi kumjibu vibaya. Sasa tumeomba yale maombi usiku, kesho yake tumesahau. Asubuhi nimeenda tu, Mungu nitangulie, nifike salama, nimefika kazini, ofisini. Niko hivi, akaja akasema, akanikuta kwenye kompyuta yangu, akaniuliza, oh, unafanya nini? Nikamgeukia, kumgeukia akaniambia, are you okay? Nikamwambia I'm fine. Yaani najaribu na kucheka, naambia yeah, I'm fine, kumpa yani ile welcome face. Akastuka kama akarudi nyuma, oh, I don't know what's wrong. Anawageukia sasa wenzangu ofisini, jamani, huyu nyie mnamuona Joy? Mnamuona Joyce? What's wrong with her face? Sasa na wale wenzangu wananiangalia, lakini wanashangaa, wenyewe wananiona kawaida, kumbe sisi maombi tuomba yeye ndio atishwe. Akasema okay, okay, let me go. Kwa hiyo akakimbia. Alivyokimbia siku hiyo nikasema ndio kukumbuka tuliomba Mungu aweke utisho. Unajua jamani,
Ukaja ukanishuhudia, ukaniambia Joy, Rebecca, hiki ndicho kilichotokea leo kazini.
Rebeka, kimetokea bwana.
Kakimbia yule mtu kakimbia.
Kwa hiyo hapo ndo kuanza kuamini kwamba kumbe kwenye kila kitu Mungu anafanya. Lakini Rebeka, mara nyingine najiuliza kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikatufanya labda tukawa tunachelewesha kupata miujiza yetu au kuchelewa kupata vitu ambavyo tunavitaka kwa Mungu. Unajua, baadaye nilikuja kujua kwamba kuna kipindi ambacho aliendelea kunitorment sana kama mwanadamu bwana, nikaanza kumchukia. Unaona? Kwa hiyo akawa akija, yani nikawa naona kila ninachofanya chema ni kama hasifii, kinakuwa ubaya.
Kinageuzwa ubaya.
Ukiamua kukaa muda mrefu kazini, atakuja atakwambia, ina maana you are not capable. Can't you work according to your hours? Why do you have to stay longer? Unawaza okay, sijawahi kusikia bosi anamgombeza mfanyakazi kwa kukaa kazini muda mrefu anafanya kazi.
Anayekaa sana.
Sio kama umekaa unafanya kazi na anakuona. Unaondoka. Siku unasema nimefanya kazi mapema, nimeimaliza, ngoja niondoke mapema. Kesi tena. Eh? Oh, oh, why? You should just stay. What if something happen? Kwa hiyo ni mtu tu ambaye alikuwa haridhiki.
Haridhiki.
Baada ya hapo bwana, mi nikaanza kidogo kidogo na mimi kumkasirikia kwamba kwa nini ananifanyia hivi, kwa nini ananifanyia hivi.
Na unalalamika kwa watu.
Kumbe nikaja nikakuta kwamba mara ingine vitu vidogo kama hivyo bwana, unaanza kumchukia mtu. Nikamchukia kwa kusema ukweli, wala sitaki kupindisha. Nikamkosea Mungu kweli, kwa sababu na mimi kumbe nilikuta nimeweka kitu moyoni, nikawa sasa nikimuona ndio najaribu naifanya kazi yangu vizuri, lakini najaribu kuwa defensive. Umeona? Lakini siku moja nimeenda kanisani, ndio neno kusema unaweza ukakuta unazunguka unasumbuka, mtu fulani au kitu fulani kinakusumbua hakitoki. Hebu jiangalie moyo, angalia moyo wako umeweka kitu gani? Ndio Rebeka kuanza kwa nafikiri kaja nikakwambia huyu mtu kwa kweli nimemchukia, hebu tumuombe Mungu ni mrelease, alafu tutafute njia nyingine ili Mungu afanye.
Mwachilie.
Unaona? Baada ya kumrelease, si ndio tukaanza kuomba. Unakumbuka ile maombi tukaanza kuomba, nikasema sasa huyu mtu sitaki mimi kufanya naye, nataka huyu ahame.
Ame. Ame.
Huyu mtu lazima ahame.
Ahame.
Umeona? Kwa hiyo kwa kufanya
Kwa sababu neno la Mungu limetuambia tena jana jua, unakumbuka ulivyo nani yule mdada ali explain vizuri ule mstari nilipenda. Akasema hivi, neno la Mungu linatuambia ukiwa na imani ndogo kama haradali una uwezo wa kuhamisha, sio tu kuhamisha, kumove, maana inasema kumove, not only to move, na kuutupa baharini usionekane tena.
Na kuutupa na kuutupa baharini kabisa.
Tukamtupa baharini.
Ni kweli, lakini ndio maana nakwambia nani Rebeka kwamba kweli tukiweza kuwa hivi, unajua ndio maana nasemaga mimi, ukiusimamia mstari mmoja ukauelewa, alafu ukaufanyia kazi, hamna kinachoshindikana, kwa sababu uzuri anayefanya sio mtu, ni Mungu.
Yeah. Kabisa.
Umeona? Na hilo neno ndio kama tunasema neno lenyewe la kwenye maandiko ni Mungu mwenyewe, yaani ni yeye mwenyewe amesema, ni maneno yake. Kwa hiyo anafanya. Basi bwana, ndio nakumbuka kipindi tumegeuza maombi, tukageuza sasa, huyu mtu mimi hapana, asikae ananikwaza, hebu ahame.
Tukageuza mambo. Hapana. Ahame.
Sikuamini, nilipita sijui wiki tu, nakuja kufika kazini tena ndo anaanza sasa, kipindi hicho tena ndo anataka kuanza kuwa rafiki yangu. Ndio, yani mpaka ananiambia twende tunaweza tukatoka, akaambia twende twende tutoke, twende tukale labda nje.
Ehe.
Lunch labda leo ya kazini sio nzuri sana, twende tukale nje. Yani wakati ndo tunaanza kuwa kama kupatana, kumbe ndio Mungu alikuwa anajua huyu inaweza kuwa sio yale maombi uliyoomba, ngoja atimie.
Mabesti. Umeona eh? Alafu saa nyingine mtu nani, shetani akijaribu kwa uadui anaona haiwezekani, anajaribu kwa urafiki. Kwa hiyo labda Mungu vile vile na yeye alijua kwamba hapana, huyu anajifanya rafiki na wewe you are trusting, umeanza kumtrust, labda kuna kitu kibaya ambacho angeweza kukifanya ambacho ni kibaya zaidi.
Kabisa kabisa kabisa. Lakini pia ninachomshukuru Mungu, unajua Rebeka, kama ambavyo mimi naamini kwenye amani, unajua pia Mungu alifanya vizuri akaondoka, tukaachana kwa amani, kwa sababu niambie, angekuwa ameondoka kwa ubaya, ingekuwa bado labda na mimi nanisumbua, ningeenda kuanza kumtafuta wapi tena, kuanza kumwambia labda hivi, hapana. Kwa hiyo Mungu aliweka tu situation. Kikubwa ni kwamba hakuna situation ambazo Mungu anashindwa, ila nimegundua bwana, ukiona kuna tatizo afu unalalamika, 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 unapolalamika sana unampa shetani nafasi, kwa sababu shetani anachofanya ambacho mimi nimejifunza mimi kwamba shetani analeta kitu kikusumbue, kikutese, ili ukose amani, alafu ulalamike.
Yes, Mungu hawezi.
Na unapoanza kulalamika, utalalamika, mwisho utaanza kunung'unika. Ukianza kunung'unika sasa, si Mungu hapendi manung'uniko? Si unakumbuka alichowatendea wana wa Israeli?
Wana wa Israeli. Ndio maana huwa nasema kwamba sisi wote ni wana wa Israeli. Zamani unajua nilikuwa nikisoma Biblia nikiona wana wa Israeli wanavyolalamika nasema hawa nao, yaani wameona bahari imepasuka, wameona wamekula mana, bado wanalalamika.
Kabisa, walikuwa waamini.
Eh, kumbe na sisi, unajua mwanadamu ni rahisi sana kusahau Mungu aliyomtendea, ni rahisi mno.
Tena aliyekutendea jana tu.
Jana, leo umeshaamka, umesahau jana Mungu alikufanyia nini, alikuepusha na ajali, alikufanyia nini. Leo kimetokea kitu hivi tena unaanza kulalamika. Na ni kweli, na ndio maana wale wakalalamika, mwishowe Mungu akawaambia, mnajua nini tena, wala sio nyinyi mtakaoingia Kanaani, wataingia watoto wenu. Tena yale mliokuwa mnasema, kwa sababu wakati wanalalamika, unajua walisema nini? Walisema hivi, afadhali tufie huku huku jangwani. Mungu akawaambia, mmesema sawa sawa, mtafia jangwani. Kwa hiyo tuwe waangalifu wakati kwanza tunalalamika.
Kwa kweli tuangalie maneno tunayoyasema especially
Alafu hata wanasayansi wanasema kwamba ukiwa emotional, emotional ndio vile kwamba uko very happy, uko very sad, uko very confused, uko very nini. Mara nyingi tunaongea maneno ambayo we don't mean it, lakini kwenye ulimwengu wa roho ubaya havionekani kwamba hawaangalii hilo.
True. Hawajui hiyo
Neno umelitamka, alifanyia kazi, ikiwa ni neno la Mungu limetoka.
neno likishatoka limetoka.
Kwa hiyo tuwe waangalifu.
Na ndio maana kweli hata mimi nilisoma sehemu ikanifundisha kwamba ukiwa umefurahi sana usiseme kitu, labda ukikuta umefurahi sana usiongee, ukiwa umekasirika sana pia usiongee.
Usiahidi. Ehe.
Umeona?
Ukiwa na huzuni sana.
Ukiwa na huzuni sana pia usiongee. Na mimi nasema kikubwa,
Tumemwona yule nani wa Yohana Mbatizaji aliomba kichwa cha Yohana Mbatizaji.
hebu niambie cha nini sasa,
Alikuwa amefurahi, alikuwa kafurahi, amefurahi, akamwita yule mtoto akamwambia, niambie chochote unachotaka nitakupa.
chochote unachotaka.
Mtoto akasema kichwa cha Yohana Mbatizaji. Lakini na yule baba alijua that was wrong, lakini kwa sababu ameshaahidi, ameshasema, lazima Yohana akatwe kichwa.
Yeah.
Oh.
Unajua hiki nini mimi kinachonifanya niwaze zaidi ni kwamba unajua yeye Mungu habadilishi.
Nafikiri ni principle ambayo ameiweka. Na huyo shetani anajua kabisa kwamba huyu Mungu ana principle kuliko na maneno yake hayapindiki pindiki. Sasa ndio maana anakuwa anatisha watu, anatesa mtu, anasumbua mtu au analeta situation, anaikozi situation, alafu unajikuta mtu umeshakasirika unaanza.
Ili utamke.
Ndio maana unakuta mtu anaweza akaanza kulaani, unalaani mpaka ndugu zako wote, wakati kumbe hujui kesho
Mimi mdogo wangu nilikuwa namwambia, unajua nasemaje yeye, alikuwa akipita kwenye majaribu anasema mimi nimechoka na hii. Namwambia, yani hayo maneno hayatakiwi kabisa kutoka kwenye kinywa chako. Umechoka, unataka Mungu akufanyie nini? Nataka Mungu akufanyie nini? Kwa sababu saa nyingine unasema nimechoka, Mungu anaweza kusema unajua nini? Njoo. Unaacha watoto wako wadogo, unaacha watoto wako wadogo.
ufe.
Acha kutamka maneno ambayo unatamka kwa sababu uko overwhelmed.
Uko kwenye situation ya
Yes, uko overwhelmed na emotions. Kwa hiyo Mungu atusaidie, na iwe ni maombi yetu kila siku asubuhi. Mungu naomba unisaidie. Especially ndio maana neno la Mungu mimi nalipenda. Mimi napenda sana neno la Mungu. Neno la Mungu linasema utakapopita katika maji mazito mimi nipo. Utakapopita kwenye moto hautakuunguza kwa sababu mimi nipo.
Hautakuunguza.
Kwa hiyo Mungu sio kwamba ametuficha. Anajua moto unapita kwenye moto mkali, kama yeye hayupo ungekuunguza.
Ametuambia, amesema duniani mnayo dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu.
Ehe. Nayo dhiki, lakini mimi nimeshinda ulimwengu. Jipeni moyo nanyi mtaushinda.
Ehe, exactly.
Kwa hiyo yani kuna principle kwamba Mungu anajua moto wako ni mkali, tena mkali sana, lakini yupo, hautakuunguza.
Kabisa.
Maji mazito hayatakugharikisha.
Kabisa.
Kwa hiyo ili mradi Mungu yuko pamoja na wewe, jipe moyo ndugu yangu,
Na usiogope. Na usiogope.
usiogope.
Na kikubwa Rebeka, watu mbali na kuogopa, watu wanakata tamaa. Unajua kuna yale matatizo ambayo mtu anaona kwamba labda nimeomba mwaka jana, nimeomba mwaka juzi, nimeomba miaka 5. Mungu ana time yake, na time ya Mungu sio time ya mwanadamu.
Na ni perfect.
Umeona? Yaani na time ya Mungu ndio perfect. Na mara nyingine kweli tunang'ang'aniaga vitu ambavyo sio time yetu kuvipata. Mungu kwa kutupenda vingine anaweza kaviacha kwamba subiri. Umeona? Kwa hiyo tufike sehemu tuangalie tunachokiongea, tuwe sure kwamba mioyo yetu haina mazagazaga.
Haina. Yeah.
Alafu tumwamini Mungu.
Matakataka.
Yeah, tumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu, jua wewe unachotakiwa ni kusema tu, anayefanya ni Mungu mwenyewe, huyo Baba, Mwana na Roho.
Ni Mungu.
Hao ndio. Mimi unajua kuna kipindi Rebeka nikionaga vitu vimekuwa too much alafu siwezi kuomba. Unajua nafanya nini? Nawaambia nakaa hivi, alafu nasema Daddy, Father God, Yesu, Roho Mtakatifu, najua mpo hapa mnanisikia.
Roho Mtakatifu.
Sasa hii situation hata sitaki hata kwanza kui explain kwa sababu mnajua na mnaona, nairudisha kwenu. Mkishadili nayo mimi najua nitakuwa happy. Kwa jina la Yesu, amen. Jamani, unajua mara nyingine tunafikiria kuomba mpaka tukae masaa 10.
Amen.
Ni vizuri sana kuomba. Ukiweza kukaa muda mrefu, omba. Lakini ukiona huwezi na tatizo ni kubwa, yani warudishie, mwambie Mungu unaniona. Maana hapo ndo kipindi kile kama tulichoongea kwenye episode iliyopita kwamba kuna kipindi huwezi kuomba.
Najua.
Yaani unajisikia unataka kuomba lakini nguvu hazipo au nini? Wewe sema haya yote Mungu, wewe najua unaweza. Mimi nakurudishia.
Narudisha kwako.
Lakini pia kujua kwamba kuna vingine tuna mamlaka navyo. Vingine ni kumwambia tu, hey, we shetani, rudi nyuma.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Nampenda yule mchungaji wetu anayesema anasema nini shetani nini? Jambe mbele.
Yule kiboko.
Nampenda yule mchungaji. Yaani yeye katika maombi wakati anamalizia, tumeomba tumemaliza, anasema na huyu shetani toka nenda kajambe mbele huko. Lakini kweli unajua shetani ni wa kumfukuza hivyo, kwa sababu neno la Mungu linatuambia submit to God. Nini ile nani mfukuze shetani naye atakimbia. Kwa hiyo neno
Mpinge shetani naye atakimbia.
Mpinge shetani naye atakimbia. Kwa hiyo tunatakiwa tu tumpinge.
Alafu mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi.
Yaani ukimpinga atakimbia.
Kabisa.
Mkumbushe, mwambie wewe shetani, neno la Mungu linasema hivi, nikikupinga utakimbia. Kimbia sasa.
Kabisa, lazima atimue.
Kimbia, toka. Timua.
Kabisa. Kwa hiyo kikubwa jamani, kama kuna yeyote anayetusikiliza, kama kuna chochote ambacho unafikiri ni kigumu, kwa Mungu hakuna kilicho kigumu. Na kama kuna yeyote ambaye anafikiria kwamba amezunguka na kitu kimoja kwa muda mrefu, Bado kumwamini Mungu kwamba Mungu anaweza. Subiri time ya Mungu. Time ya Mungu ipo, na kama ni tatizo litaondoka tu. Kumbuka kwenye clip zilizopita, ndio maana tunapenda msikilize clip zote ili msimisi kitu. Kwenye clip zilizopita huko mbele tulisema kuna vitu vingine Mungu huwa anaviacha kwa makusudi ili tu aweze kutukuzwa.
Kutukuzwa.
Time yake ikifika huwa vinaondoka.
Amen.
Ninachojua mimi, hakuna kilicho kigumu cha kumshinda Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hata hicho ambacho kinakusumbua leo, Mungu yupo, anaweza kukifanya.
Amen. Amen.
Mungu awabariki na Mungu aondoe, Mungu afute chochote ambacho kimesimama kukutorment au kumtesa yeyote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Mbele yako.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.
Katika nani yetu episode inayofuata nitazungumzia jinsi kama hivyo Joy alivyosema kwamba kuna majaribu mengine ni kwa wakati tu Mungu anayaondoa. Kwa nitazungumzia ushuhuda wangu mimi mwenyewe Mungu ambavyo jinsi kwa wakati ulivyofika. Alafu uzuri wa Mungu Bwana, ikifika wakati wake iko kitu kinakuwa bora kuliko ungekipokea kabla.
Exactly.
Nikapokea kitu bora ambacho kinanisaidia mpaka leo. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Msisahau ku subscribe, share, comment, like na Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu akubariki Rebecca.
Amen.
Bye.
Amen. Amen. Na wewe pia Joy. Amen.
Amen. Amen.